Hewani ni The Avenue Mawazo Huru, naangalia sasa hivi angalia nipo hewani. Shukrani sana kutumia muda wako hapa kwa muda nusu saa tu pamoja. Leo tunaongea na msanii mmoja mkubwa sana ambaye kafanya muziki kutoka mwaka 2004, sasa hivi almost miaka 10 kwenye muziki. Lakini nyimbo yake mpya kaifanya kijana mwenzetu, na pia leo ana show Kilombero. Kwa hiyo tuongea naye safari yake nzima tokea kuanzia mpaka sasa hivi kufikia, na huu mwaka ni mwaka 2015 ambapo ni uchaguzi mkuu, na unajua jamaa pia alifanya show kwenye uchaguzi wa Kenya ambapo yeye alikuwa msapoti Uhuru Kenyatta. Tuambie ilikoje kuwaje, na je mwaka huu hapo wasanii watumika kwenye uchaguzi? Unajua wasanii wana nguvu kubwa sana kwa kuhamasisha watu vijana sana sana.
Yeah.
So yeye pia tupate mawazo yake. Kwa hiyo karibu sana kwa The Avenue. Kama upo Instagram, Facebook na Twitter, kote tupo, wewe tufuate afuna tuko pamoja, au sio? Karibu sana.
Yeah.
TundaMan.
Niambie.
Niambie. Vipi ishi?
Fresh vipi? Baridi inakuwaje?
Poa poa.
Naona kama mwili umeongezeka hivi.
Kawaida kawaida. Kaka, show wapi Kilombero?
Leo na show Kilombero Jumamosi hii.
Hivi mtu mmoja alisema kwamba wasanii siku hizi mnakula hela kwenye show tu, hamna hela sehemu nyingine yoyote.
Yo, kitu kikubwa ni kwamba hawa pirates hao wamefanya mpaka sisi tuuze album sasa hivi. Mimi album yangu ya kwanza niliuza kama kopi 100,000 hivi. Album ya Naila ambayo sasa hivi album hamna tena.
Ah. Kwa sasa hivi wafanya albamu.
Sifanya album, nafanya tu ngoma ambazo zinakuwa released afu then nafanya shows only. Kitu kikubwa tutakusema sisi, mimi nimejifunza vitu vingi kwa sababu nimefanya show nyingi sana nje ya nchi. Kwa nikiwa nimeenda nje ya nchi nakutana na vitu ambavyo kiukweli mimi najivunia na nasema kwa nini nchi yangu haiwe tu kama hawa.
Kama kitu gani?
Mfano, nimeenda Uingereza mwaka juzi, mwaka jana nimeenda Uingereza. Kufika pale UK nimekuta underground tu. Yaani underground ana ngoma yake imetoka. Hajulikani kokote, lakini mtaa wake kama hivi mimi si Tunda Man natoka Manzese. Mfano sija hit, lakini natengeneza album yangu nauza Manzese tu. Ada Manzese ina watu 15,000, ina watu 50,000.
Na watu wananunua.
Watu wote mimi nauza album buku tu. Lakini buku mara 50,000 na milioni 500.
Uf.
Au milioni, au una hela nyingi underground tu wana support.
Mtu ambaye anakupenda wewe kweli, nyimbo yako ananunua sasa hivi online ni sehemu moja tu Mkito. Basi.
Mimi ngoma yangu iko Mkito tu. Lakini ninatakiwa kama hivi Tunda mimi natangaza, mimi sidhani kama mashabiki 50,000 nakosa. Sababu Tanzania kuna watu si milioni 40 na ngapi sio?
Au milioni 44 zaidi.
Milioni 44. Mimi sitaki hata milioni 50,000 tu au 100,000 tu washabiki wangu mimi. Wengine wote wabaki wawe washabiki wa taarabu, wengine washabiki sio nini. Lakini 100,000 tu ambao washabiki wangu kweli, ambao mimi labda nikitoa kazi nauza bwana albamu yangu 5,000. Mtu ajivunie kununua original copy ya Tunda. Lakini nikipata 100,000, 100,000 mara 5,000, basi tayari nina power ya kufanya video kubwa.
Umetoka. Kweli.
Lakini tukamwambia bwana Tunda nataka video kali bwana international. Bwana zako bwana.
Lakini asupport muziki wako anunue.
Lakini support ukimwambia una album ngapi ya Tunda hana hata moja. Hajanunua album moja ya Tunda.
Tunda, kabla ya muziki unatokea Manzese, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kabla ya muziki ufanya shughuli gani?
Nimecheza sana mpira.
Mpira kama kazi au mpira tu ile?
Nilikuwa mcheza mpira kama kazi sana kwa sababu kule nikisema nilikuwa DC yale mazingira ambayo tulikuwa tunaishi Manzese, naweza sasa tukatengeneza movie hapa.
Yani mazingira gani ya kufanya?
Yaani mazingira fulani tu ya kibishi, mazingira fulani magumu, mazingira ambayo yanakushawishi kufanya vitu vibaya. Sababu kiukweli sisi tunakaa watu ambao hatuna kazi, tunakaa watu ambao wanawaza vitu vibaya. Unajua mnaweza mkaa kundi hivyo mko 12, 13, wanne mtaka basi sisi tunaenda kuvunja sehemu fulani. Afu na pembeni unaweza ku no. Kwa hiyo lakini kwa sababu wale wanao wale wanaweza kushangaa siku unajikuta na wewe katika watu wanne uko watano, kutoka tu huna kazi. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa nacheza sana mpira kiukweli, nilikuwa nadaka sana. Kuna kipindi nimeenda mpaka majaribio Yanga pale.
Ah.
Ya kipindi ambacho Jack Chamangwana alikuwa yule Malawi kocha, kipindi cha kina Pechu Kongo na kina Katalai nilifanya nao mimi training sana pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye mpira nilikuwa nafanya, naishi kwa sababu ya mpira.
Kwa hiyo kuponjo kazi yako kutoa kwenye maisha yale magumu.
Ya magumu ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili lazima nipate mechi ambazo naziita ndondo. Nazijua zile.
Ndio zile ambazo mtu unakuwa mshiko wako.
Ukose shilingi 20, shilingi 30 zile. Kupata shilingi 30, shilingi 30 kwa wiki umeingiza shilingi 90, iko mfukoni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu hivyo, kucheza na mpira. Baadaye nikawa najua mimi nilikuwa sijui kama nina talent ya kuimba. Nikawa kuna mwanangu nikawa kuja kuwa rafiki wa Matonya.
Hapo ndo nika kidogo na kama naingia kwenye muziki narudi.
Mama Tonya pia anatokea Manzese naye au ukutana naye tu Kiswahili?
Matonya kuna kipindi nilikuwa ni Kasimu, nilikuwa nakaa naye karibu, Kasimu Mganga.
Mm.
Kasimu alikuwa ashaanza mambo ya kutunga tunga nyimbo na kuimba. Kasimu kuna siku alinifuata akaniambia, Tunda, kuna studio moja inaitwa Midbar Record iko Upanga kule. Twenzetu tukatest zali. Kwa tulivyoenda mimi nilikuwa nimeenda kama mpambe tunamsindikiza Kasimu.
Eh.
Lakini mimi naimba, lakini naimba ile kujificha ficha. Kwa nilivyoenda kule ndo nikakutana na kina Matonya na kina nani. Kipindi kile Matonya ndo nyimbo yake moja tu, mrembo.
Mm.
Amtafuta mrembo ile. Kipindi kile ndo kutoka basi Matonya mazingira yalivyonisia bwana, baba mimi ni mtoka tu Tanga ile kutafuta huku maisha nini. Kwa hiyo akawa kutokana na story yake anadisia mimi huku ndo mzawa nini, kwa akawa mwanangu yani.
Ah, kwa hiyo ndio unaonyesha mitaa.
Mwanangu kama vipi wewe Manzese kule nikawa kwako. Kwa nikamtambulisha na wauni wa Manzese wote kwa wanamjua nini. Kwa akawa mwana ambaye anaweza kaja asubuhi pale akakaa mpaka usiku. Akawa ndo mwanangu hivyo sasa. Tukaenda naye Matonya ndo at the end ndo mimi nikajua mimi najua kutunga tu. Kwa sababu mimi zamani tu awe tu na sauti yako baya hata huwezi kuimba.
Watu kwa kwambia hivyo.
Huu ni wangu sio kwa maskani. Sidanganyike na magari mama, mapenzi ni moyo weka poza na tamaa, tuvumiliane kweli
Unafikiri labda wale kukwambia mtaani masela kwamba bwana wewe huwezi kuimba kama vile ilikukasha tamaa kwamba kabisa.
kabisa. Ndio maana kaja mimi sijui kuimba kwa sababu wao ni kila siku ningeona wewe bwana hata uimbe mnanda tu. Umeona ile?
Eh.
Kwa kiukweli kwa wao ndio sababu kubwa ya kutaka kuimba kipindi kile.
Kwa hiyo unaandika tunampatia.
Ndio naandika yule Matonya mwanangu, embo ona iligoma. Hii kweli na mpaka ile Violeta na studio ile mimi ndo namuelekeza kuingiza. Lakini na ile ngoma itakuwa Marehemu Roy angekwepa nikwambia. Itakuwa mimi niimbe mule verse ya pili. Lakini nimeingia tu studio ubaridi umenifuata tini. Yaani nikajua mama yangu. Ingiza Matonya, ingiza yote. Kwa hiyo kutoka Matonya kaingiza nyumba nzima.
Nyimbo ilivyotoka ikawa kubwa sana, wewe ujisikiaje?
Yaani unajua kitu kikubwa ambacho kimenifanya mpaka watu sasa wanahisi mimi na Matonya hatuko sawa.
Mm.
Wakisikia Matonya kaongea kitu hiki, yaani kitu kikubwa ni kwamba mimi nilitegemea kwamba huyu mwanangu yule tumeaso wote ujue. Kwa sababu kipindi kile Matonya anakuja Manzese, hapana pata daladala ujue. Mia shilingi 100 sijui atoka Kariakoo kuja huku, kwa tunaaso wote.
Unajua kama mwenyeji wake eh.
Kwa mimi nahisi nikaona fight kwa unajua hamna kitu kinachouma kama wewe unifight mimi nitoboe, afu mimi nikishakutoboa afu nakuona kama wewe una mpango.
Mm. Unasahau ulipotoka.
Pain ujue.
Eh.
Kwa kitu kinachofanya mimi ni mind kitu ambacho mimi nilikuwa najitolea kwa 100% kwamba mwanangu wewe muziki mimi huku sipawezi. Ila wewe muziki wewe mimi najitahidi huko nataka kuandika kufanya nini na kudondoshea mwanangu, wewe imba kweli.
Ili mm.
Ili maji ukitoboa wewe ndo nimetoboa mie, kwa sababu watu wanaona kama maisha yetu sisi hapa ya kuungaunga. Kwa sasa ile dream ambayo tuko tunayo na hii sasa ndio tayari sasa tushatoboa sasa. Kwa sasa tuanze kula matunda sasa. Sasa kapiga simu nini nini, kapiga mtu mzuri, halo ana mkutano.
Ay ay ay.
Kwa zile sasa ndio zika basi poa, kija mambo mimi nimepiga poa, kimya.
Mm. Kwa Uswahilini akaba hata Uswahilini kule kwa tokei.
Ana kistyle tena. Kwa nimejikuta sasa mind bana inakuaje? Lakini mimi nimehisi tu kwamba sometimes mpaka ngabeba na mwanangu, unajua bibi mkubwa mazangu alikuwa anatubeba sana kwenye hizi za kwenda studio za kwenda wapi.
Mm. Eh.
Mimi mwanaume bwana, mimi nacheza mpira sasa nikafight huku nikapata nikafanikiwa. Lakini hebu kumcheck tena bibi mkubwa wangu. Bwana mchele huyu bwana maza bwana, hii bidi kama tubeba baraka ili kesho na kesho kutwa mimi na yeye hata kama hujanipa kitu.
Eh. Hiyo asante fulani ndio kweli.
Mimi hata nikisema bwana wewe mimi siwezi kukuambia kitu chochote usifanikiwe. Ila cha msingi bi mkubwa ambaye anatusupport kwa kidogo, tuonyeshe fadhila ili uendelee kufanikiwa.
Kweli kweli baraka zake yeah.
Yeah man. Sidanganyike na magari mama, mapenzi ni moyo weka poza na tamaa, tuvumiliane kweli.
Na wewe kuja kwa star na yeye kitao ukakimbia au?
Mimi kitaa pale nikajaribu kubadilisha kitaa.
Mm. Kubadilisha kitao au masela eh.
Kivipi? Nabadilisha kitaa kutokana nabadilisha yani kutokana na wale watu wangu nilioishi nao wale.
Mm.
Niko najua Manzese nzima, niko najua wezi wote. Niko najua watu wabaya wote. Kwa sababu kuna kipindi nikabidi kipindi kile mimi nimetoka at least zile laki tatu, laki sita milioni nazishika. Nikifika maskani Najaribu kwa convince wauni. Wewe wanangu wewe, kukaba sio fresh bwana. Kata hizo nini? Ah, mwanangu tunaunga unga nini nini hatuna kitu nini. Balola mtumba shilingi ngapi? Shilingi 35,000 tu.
Mm.
Ah, basi meza pale kaunge unge basi tupate meza. Basi tunaenda nao nini tutapata meza tatu nampakia mtu shilingi 35,000. Labda nipokea show 500,000.
Ah.
Najua 100,000 nikitumia kwa wauni. Wauni ndio kwa nikabadilisha wauni wengi wakawa hawapo kwenye wafanya biashara ndogo ndogo ambao mimi sichukui shilingi 10 hiyo.
Wakawa wafanya biashara ndogo ndogo. Ah. Ah.
Ndio mwanangu wewe ikikupata ile wewe weka. Alafu sisi tuje kupiga hesabu. Kwa sasa kaya naye anaweka, anatumia kidogo anaweka, lakini siku bahati mpata kama 700,000, 700,000 hivi mwanangu sikia nikwambie, ongeza balo kama tatu. Anaongeza balo tatu nne, anaongeza. Kwa watu wengi sana niliwabadilisha mpaka sasa hivi ukipita Manzese unakuta ukuti tena ule ukabaji ukuti. Zamani kwa ukishika simu ukifika mpaka mbele ndio kukaba.
Watu washachukua.
Lakini sasa hivi waanza kutembea na simu ukapita mpaka ukaenda huko ukarudi. Ukuti mtu akukaba nini. Juzi kati hivi nimesikia kuna watu wanakaba kaba kama watu 7 8 hivi, nikaenda nikawakalisha. Nikakuta kuna wengine bodaboda wanajua kuendesha. Nikamwambia mwanangu wewe sikizeni bodaboda hizi. Kwa wiki 50,000 nini unaona baridi tu.
Ah. Ah.
Kwa hizi 50,000 50,000 hizi tunagala mimi na nyie kila siku hizi mpaka milango pikipiki irudi. Kwa nimejikuta upande wangu wa Manzese ule wote. Kiukweli kabisa mimi nimechangia 100%.
Huyu msanii wa kwanza ambaye nimekuoji umefanya kitu kama hicho.
Umeona? Yaani tatizo Manzese ndo yangu, yani siwezi kuikimbia.
Sababu unajua ulipotokea.
Yama nafu najua mtu akija wezi wale unakuja wanakuwa majunki, wanafuta unga, wafanyaje?
Yeah.
Afu baadaye hawaja kupotea kwa sababu wataiba, baadaye ndio kuta wana hivyo.
Mwisho wa siku
Kwa hiyo najaribu kuwawahi kabla madhara yao hayajatokea, kwa sababu nina wanangu wengi nimewapoteza, kuna wanangu wengi sasa hivi nawafuatilia kwa jela huko. Nafuatilia ni wachomoe waje kuungana na wenzao wauze mitumba, kwa sababu pale Tandale nzima ile kuna wengine wauza mitumba, kuna wengine wana magari makubwa ambao atachukua miogo ile nini. Yaani at least yani awe busy.
Imadi afanye shughuli fulani mbona?
Ujue sometimes nimegundua kuingia katika ukabaji nini kutokana na ule umekaa tu jobless una kitu, afu demu wako kuomba shilingi 20,000.
Hauna kazi. Hata tumbo pia.
Tumbo haweza kukata kwa mwana kwa kuomba msosi ukawa, yani tumbo haiwezi kukushinda. Kuna miogo mibichi kule, kuna miogo kaanga, yani kula yani kusumbuliwa.
Mm.
Lakini binadamu kama binadamu ana mahitaji ambayo anataka binafsi.
Wow.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu babangu mimi ananiambia elimu ya mjinga tabu.
Mm.
Mjinga lazima apate tabu ndo apate elimu.
Tupate elimu.
Lakini ingekuwa kidogo tumesoma kule, watu wengi Manzese wamesoma soma shule shule, vitu vingine wasingeingia katika haya mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Kuna mtu akaitwa Magoma huyo. Huyo Magoma ndo kafundisha wezi watoto wote kule Manzese. Namtaja kwa sababu nishambadilisha sasa hivi, sio Magoma yule ambao watu wanamkimbia.
Sasa hivi anafanya biashara gani?
Sasa hivi ana barua kama 6 hivi.
Du.
Afu kaweka watu yeye mwenyewe daladala. Kwa daladala langu moja hivi analipeleka Kariakoo, anarudisha Mwenge. Dereva yeye ni Magoma, alikuwa mwizi huyo, wewe ni huyo taroba moja huyo. Hata kama hela umeweka sehemu gani unatoa.
Roba za mbao, roba za chuma.
Yaani jamaa moja hivi kama mjito zamani na nguvu.
Eh.
Yaani mwanangu akikutia roba, hata kama hela ulificha wapi, unasema hela iko sehemu fulani, unachukua naondoka. Yaani ilikuwa Manzese ile ile alikuwa akiiba huyo, anakuibaje kwambie? Labda mama hivi labda anaongea na simu. Anakubeba kabisa wewe mwenyewe, anakimbia na wewe hadi kichoroni. Unajua zile anakuchukua ni mbio hadi kichoroni, afu anakutupa hivi.
Akiwa mwili mzima.
Ajisachi. Wenyewe anachukua nini unampa, nini unampa. Yaani anakuiba mtu, sio anaiba msitu kitu, anakuiba mtu mzima, jamaa ana nguvu.
Eh.
Sidanganyike na magari mama, mapenzi ni moyo weka pozo na tamaa, tuvumiliane kwenye.
Tokea uwasaidie vijana pale Manzese, hali sasa hivi ikoje?
Nakwambia sasa hivi hata siku kama interview, una interview ya nje. Yaani siku fanya survey tu mwenyewe, pita tu Manzese. Siku ikoroge, yani sio usipite juu, pita hata vichochoroni. Utaona tofauti kubwa sana. Sasa hivi mpaka kuna watu wanajenga magorofa. Zamani mtu gorofa anakuja kujenga Manzese.
Hata siku moja.
Ujengi masababu Manzese wewe sema ambapo kuna uwezo gorofa lako la nini. Sasa hivi kuna mahoteli kibao watu wanajenga wanawekeza kule. Ina maana ni mji ambao umepoa kabisa.
Wewe msanii umefanya hayo makubwa kwa uwezo wako. Je, viongozi najua nyie mna bungeni viongozi wenu wanasaidia vijana kule?
Ya mimi mbunge wangu kule ni Idi Azan.
Mbunge wa Kinondoni namsifia kwa sababu gani? Ni mtu yuko karibu sana na jamii yake. Sababu sometimes hata makempu tu ni wauni tu wamekaa makempu lao wameita mnanda nini nini nini. Unakuta mheshimiwa yuko pale.
Kwa anaelewa matatizo ya vijana vizuri.
Yaani anasikiliza tatizo lao nini, anafanya hiki nini, anarekebisha. Kwa ni mtu ambaye mbunge wangu ni mtu ambaye yuko karibu sana na jamii.
Nafikiri miaka 10 mpaka kutoka leo miaka 10 baadaye Manzese itakuwaje?
Kama New York.
Kweli kabisa.
Nasema, unajua nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu ambao walikuwa watukutu sasa hivi wamekuwa sio watukutu tena. Kwa hata vizazi vya sasa hivi vikija, haviwi vizazi vya watukutu kwa sababu
Havikuwa vikuti ile hali ya zamani ilikuwepo. Okay.
kwa hiyo maana sasa hivi kizazi kilichopoa unajua kina tatizo. Mimi zamani nilikuwa nikipita na gari yangu tu pale kama miaka 4 hivi nyuma. Nikipita na gari yangu tu pale Manzese na change na jero jero hivi. Kibao na zichange hata shilingi yaani hata shilingi 50,000 na change 500 500 500. Yaani najua bado nitagawa 500 500 hapo mpaka natoka Manzese. Wewe vipi wewe ni mbaya, shika jero hili, shika jero hili, shika jero hili, shika jero. Mpaka natoboa.
Sasa hivi sio hivyo tena.
Leo nimpita Manzese leo nakwambia.
Kila mtu ana biashara.
Vioo nimeshusha napita Manzese, yaani nimeweza Tandale mpaka mtokeza Manzese kuna tunakuja studio. Kwa hiyo nimekuja yani sijaombwa hata 100.
Kwa sababu watu wanafanya kazi.
Na ndio kwanza kuna sehemu kuna Wakolea camp, kwa Korea camp ndio skala langu zamani nilikuwa wanaomba nyimbo ile, wewe nyimbo ya Tunda. Nimefika leo ameninunulia soda nini wali wa mama.
Wenyewe wamekununulia wewe.
Ameninunulia mie yani nikasema Yesu aone kweli mmeiva.
Watu wametoka. Kaka, ulikuwepo kwenye uchaguzi wa Kenya.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukaenda kufanya kampeni kule Kenya?
Yo waliangalia mtu ambaye ana impact kubwa. Ujue sometimes sisi tunafanya muziki tu Tanzania, lakini kumbe tuna washabiki wengi sana Kenya. Kwa sababu mimi Mombasa nikifanya show leo, kiukweli kabisa nina umati kama watu wengi sana. Sijui umeelewa? Nairobi pia. Kwa hiyo nilipata call kutoka kwa Sonko, mheshimiwa, yani mbunge.
Mbunge Sonko.
Sonko mbunge fulani hivi machachari sana, blazameni hivi.
Brother Mary.
Kwa hiyo ile Sonko akampigia, kwa sababu mimi alikuwa hajui atanipataje, akampigia Big Boss Chief Kiumbe. Chief Kiumbe akanipigia mimi akamwambia wanakutaka kule Nairobi, kwa sababu Mombasa na Nairobi, kwa sababu kufanya kampeni. Kwa hiyo nikafanya nyimbo kama 4 hivi, nikafanya nyimbo za nani, za Sonko 2 na za Uhuru 2. Kiukweli nikafika Mombasa nikafanya kwanza Mombasa walikuwa tu TundaMan. Ujue kampeni hazinaga nani, hazinaga matangazo kama show ya Kilombero ya leo. Kwamba tu unaona kuja, lakini unakuta surprise tu. TundaMan, kwa mtu haamini ilivyotokea tu. Ujue zile. Kwa naambia jamani rais ni Uhuru Kenyatta. Mbunge wetu ni senator sijui nini, unajua Sonko ama Sonko. Kwa sababu Sonko anapendwa, basi na mimi nilivyo boost kwa nikaa nimewa convince watu wengi sana wachague wale watu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nahisi wale watu ni watu muhimu wakiwepo katika uongozi.
Niliona show yako moja hiyo kwa Nairobi kumejaa sana.
Hiyo Nairobi, sasa Nairobi tu kumejaa, sababu Nairobi kwanza nimekutana na Jagwa. Kiukweli kabisa sijawahi kufanya show yenye umati wengi kama ule.
Niliuona.
Yaani kwanza ile show kwanza ni kama wewe uliona kama show yangu kama natetemeka hivi, kwa sababu watu nilikuwa kama 500,000 hivi.
Uchaguzi wa mwaka huu unasemaje? Utahusika?
Yeah. Ndio nasema kabisa nahusika. Nitahusika kwa mtu ambaye mimi nitamwona nafaa. Sidanganyike na magari mama, mapenzi ni moyo wengi uponzwa na tamaa, tuvumiliane kweli.
Vijana wengi hawapendi mambo ya siasa, hata kupiga kura hawapendi. Manzese 2010 watu walipiga kura, walikuja kwa wingi.
2010 sio wengi kiukweli, kwa sababu 2010 niliweza kuwa convince watu na wakafanya, na kwa wengine walikuwa washachelewa. Mtu mwingine alikuwa hana vigezo kamili vya kupiga kura, lakini alikuwa anatamani kupiga kura, na ilikuwa elimu imechelewa kufika kidogo.
Okay.
Sijui umeelewa point yangu.
Nafikiri mwaka huu itawai.
Mwaka huu Mimi sipo kwenye siasa, lakini niliwaconvince watu wengi Manzese kiukweli, na mpaka sasa hivi kila mtu ana kadi yake, ana nini, yani iko sawa yani.
Ah, okay. Kwa sasa hivi watu wako vizuri.
Wale wako sawa, yani kiasi kwamba ni muda wowote ikifika muda wa kupiga kura, yani kabla hata hiyo nyimbo haijafikia, mimi tayari nisha convince kupiga kura muda mrefu, kwa sababu wakipiga kura wananchi inakuwa tunamchagua kiongozi halisi ambaye sisi tunamtaka.
Watu ambao wanasema kwamba nikipiga kura nisipige kura mambo ni yale yale. Wewe
Sasa hiyo niko mimi zamani nilikuwa nasema hivyo hivyo. Mimi zamani nilikuwa sipigi kura. Nilikuwa sijapata ile elimu deeply ya kufanya mimi nipige kura, kwa sababu naona wewe bwana nini bwana kiongozi anakuelewa, afu kiongozi mimi usaidie yote wale wale tu wanakula hela.
akiingia huyu na yule wote wale wale.
Sasa nakuta uelimu tulikuwa hatuna bado kipindi kile. Lakini sasa hivi mimi nimekaa, mimi sasa hivi nina vitu kamili vya kupiga kura na napiga kura. Sijui umeelewa, tangu
Japo sijui chama chako lakini utapiga kura.
nitapiga kura tu, nitampigia mgombea ambaye mimi namtaka kiukweli.
Okay, tuongee kuhusu show yako ya Kilombero.
Ya kiukweli nimerelease ngoma mbili.
Itafanyika wapi?
2015 mwishoni, 2014 mwishoni nimeachia ngoma mbili.
Na TBC umeleta, maana unaona umpatia vijibavu.
Babu ni bwana, usipopiga video ugomvi mimi na wewe tuna. Nimeachia video ambayo nimeshoot South Africa inaitwa Mapenzi Yale Yale. Kiukweli nimeshoot katika kiwango kikubwa kidogo tofauti na video zangu zingine, na gharama zilikuwa kubwa kidogo kwa sababu nimeenda nchi za watu, nimeshutia vitu vya watu, japokuwa nimeenda na Abikazi ambaye Abikazi ni director kutoka Tanzania.
Na gharama kubwa.
Kwa hiyo nimeshuti video kubwa kiukweli ambayo mtu yote akiiona, hey, kweli video kubwa. Na nimeachia audio ambayo inaitwa Achana na Mimi.
Una kazi yote ambayo itafuata au utasikilizia kwanza mpaka hizi zirudishe pesa?
No, kuna project nimefanya, project moja nimefanya na mwanangu Alikiba.
Okay.
Yeah. Nimefanya na mwanangu Alikiba ambao jana amerelease ngoma mpya ya Chekeche Cheketua. Kwa hiyo tumsupport pia wa Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah, kuna ngoma nyingine nimefanya mwenyewe na kuna ngoma nyingine tunashoot South Africa ambayo inaitwa Debe Tupu.
Kwa hiyo unaweza kuwakumbushia watu wa Kilombero ni ukumbi wa Mkamba,
Mkamba na watu wa Mahenge Udeku.
Mahenge, Udeku. Nataka uambie vijana ambao bado unajua yote uliyofanya Manzese, lakini bado kuna vijana ambao bado wana struggle, bado wana hustle mtaani, ambao hawajatoka wana kazi.
Ya ndio.
Labda unawaambia nini? Labda unaweza kuangalia pale ukaambia, ukaongea nao.
Ya kitu kikubwa nakwambia, naambia kwamba Manzese mimi naimudu sana. Kusema hivyo kwamba kweli kuna watu wengi ambao mimi niliowabadilisha ni watu ambao nilikuwa nishawaona kwamba hawa wanapoelekea ni sehemu sio nzuri. Kwa hiyo wale ambao wanachipukia sasa hivi ambao kiukweli Manzese yangu, kiukweli nikisema yangu kwamba nimekulia pale, wazazi wangu wako pale. Kwa hiyo mtu yeyote yuko Manzese ambaye anajihisi analegalega tu katika maisha, hana msimamo mzuri, mimi yani face tu. Kuna mengi tunaweza tukashauriana tukafanya, kwa sababu watu wote wa Manzese wanapajua nyumbani kiukweli.
Au sio?
Akawa nataka moja nikuta mimi, watamkuta mdogo wangu, watamkuta kaka yangu, watamkuta baba yangu, hey, baba yangu shamfariki, watamkuta mama yangu. Kwa kitu kikubwa nasema mimi akiniface pa tunaweza tukashirikiana mawazo mawili matatu, tukajua tu afanye nini ili asiingie kwenye mambo ambayo mimi siyataki. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani hivi napenda kila mtu afanikiwe.
Sawa sawa.
Na mtu akifanikiwa mimi nafurahi. Hata kama kinizidi mimi maendeleo, lakini tu mimi nikiwa source inakuwa I'm happy.
Like siku Kwa sasa hivi wewe na Matonya sasa hivi mko fresh au bado ile ile?
Mimi labda mimi sina tatizo na Matonya. Labda mimi ukweli wangu niliosema kwamba nimemtungia nyimbo kwake yeye kama kachukua tofauti.
Lakini ndio kwa wenyewe.
Ulaya wenzetu anasema nimetungiwa nyimbo kina, au sio bwana? Kwa hiyo mtu kama nimemkosea namuomba samahani kwenye kipindi hiki.
Lakini ukweli ndio huo.
Lakini ukweli mimi nishasema. Au sio bwana? Kwa hiyo hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
Kaka, shukrani sana bwana.
Nimeachia video ya mapenzi yale yale, kwa hiyo Watanzania ni video yao sana.
Sisi tunayo wataiona. Tutaonyesha kidogo kidogo kwenye kipindi ile na baadaye, lakini kwenye kipindi cha Bavo na kipindi cha Hot Zone lazima.
Wataona vizuri. Basi sawa, mimi sina tatizo.
Au sio?
Tukutane baadaye, au sio bwana? Mkamba Park, au sio bwana? Kilombero stand up.
Fresh fresh.
Haina noma.
Oya, nilikuwa niko naongea na TundaMan. Jamani, jamaa ametoka Manzese Uswahilini sana, unajua pale. Yeye mwenyewe anakuambia hapo anacheza mpira ndondo ile ili apate hela. Kaaso sana, mtu hapo jobless mtaani, lakini apofikia hapo nje kama kigari fulani ambalo ukiliona hautaamini.
Tadata.
Yuko vizuri, lakini yote hii ni mtu ka struggle, mtu ka hustle, unajua. Kwa hiyo popote pale ulipo wewe hauwezi kujua bahati yako iko wapi. Kwa hiyo unachokifanya wewe jiamini. Jamaa kwanza muziki akaambiwa bwana Marcela waambia wewe muziki hauwezi, sauti yako mbovu, lakini Kwa hiyo na wewe pia najua, naamini kuna watu wengine wanaweza kuanza kukuambia kitu kama hicho kwamba wewe kitu fulani ukiwezi, lakini kama wewe unajiamini mwenyewe moyoni mwako kwamba wewe utakiweza, give it a shot.
Ah, bro imemnyanda tu. Mbaya. Hizi. Kifanye.
Jaribisha, au sio? Kwa hiyo baada hapo tupata neno la leo, afuna video ambazo umenitumia kwenye WhatsApp za kuchekesha, afuna kama kawaida, au sio? Usiondoke. Elimu ya mjinga ni tabu. Bila elimu ya darasani utastruggle sana ili uweze kuelewa hii dunia.
Mjinga lazima apate tabu ili aelewe.
Neno letu leo ilo hapo hilo.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance on the floor and around. She said, I am the one who would dance on the floor and around. She told me her name was Billie Jean as she caused a scene.
Shukrani sana kwa Samuel Mshana kwa kupiga picha, jamaa pia kuandaa setup ya studio.
Yeah.
Unajua hapa usiku, lakini jamaa ameibaki kwa ajili ya kipindi yake The Avenue Mawazo Huru, na pia kwa switcher Oliver Kubaga.
Avenue.
Kaka, shukrani sana. Wote hawa wanajitolea kufanya hizi kazi kwa sababu wanaelewa kwamba hichi kipindi kinafikia wewe kijana kupatia elimu mbao mbili tatu. Maneno kama haya wa TundaMan unaweza au kujua yapotokea, lakini jamaa ndio hiyo story umesikia, na wewe hapo ulipo utakaza msuli, au sio? Mpaka next time, naitwa Anga Anganile.
Sidanganyike na magari mama, mapenzi ni moyo wengi uponzwa na tamaa. Tuvumiliane kwenye shida hata njaa, mapenzi ni moyo wengi uponzwa na tamaa. Wanawake mna umuhimu sana kwetu, kae utambue. Nikikosa wewe ni sawa niwe na njaa, pakula nisipajue. Wanaume na wajua watakudanganya danganya.
Haya, poa poa. Hivi unasema kwamba
Tonya analalamika, anasema huyu anamdharau ile alivyomuimba Seif Shabani, huyu ashaitambulisha, lakini yeye bado anayo.
kisa.
Analalamika vibaya, anasema umwache Tunda huo utoto tu, akimaliza utoto atarudi kwa brother yake.
Ah,
Haya, poa poa.
ulimwoje? Ah, na mimi nitafuta.
Oya. Ah, AC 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 AC. Ah, subiri, okay, poa poa, lazima AC hapo tunaanza. Ah, wewe.
Kwa maneno matamu, wanakutamani watakuchezea.